Ni AYO TV na tunaripoti kutokea Kibiti. Niko na mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, ambaye pia ni wamezindua kampeni ambayo hivi karibuni walizindua kampeni ya Samia Nivishe Kiatu, na leo rasmi imeanza kazi katika wilaya ya Kibiti Pwani.
Yes, tumeanza kazi katika wilaya ya Kibiti Pwani. Nadhani hali umeiona ya watoto wenye kuhitaji mahitaji. Kuhitaji mahitaji, mwingine ukimwangalia mpaka machozi anakutoka. Lakini unaangalia, unajua katika sare ya shule ya mtoto chenye gharama nyingi ni kiatu. T-shirt unaweza kununua kwa 5,000, shati, bukta unaweza kununua kwa 5,000 au sketi, lakini kiatu kinaanza kuanzia 30,000, 20,000. Lakini hii ni nia kwamba tunaunga mkono serikali za awamu ya sita kuhakikisha kwamba Samia Nivishe Kiatu, basi inawezekana tusiwafikie watoto wote, lakini nusu ya watoto tukawa tumeonyesha ile njia ya kwamba mtoto kupasi kwake darasani sio kuwa na akili tu peke yake, hata mazingira anayoishi inaweza kuwa ndio elimu ya kupasi kwake darasani. Nia yetu kwamba tunatakiwa tuzalishe sasa wakina Samia wako huko vijijini, lakini wako peku. Tunatakiwa tuzalishe wakina Millard wako huko vijijini. Tunatakiwa tuwazalishe wakina Steve wapo huko vijijini. Kwa hiyo nini tunawazalishaje? Tunawazalisha kutokana na kuwasukuma wapate mwamko wa masomo, sio wapate mwamko wa shida.
Nice. So far tumesikia hapa ni shule mbili ambazo zimepatiwa viatu. Ni shule gani na shule gani?
Hii sio moja inaitwa Mwakenye nadhani sababu Mwakenye ambayo tumetoa viatu pea 100 na tumetoa na zile hijabu. Na hijabu tumeonelea kwamba watoto wengi sasa hivi tunashindwa kuandaa watoto wetu kwenye miko na desturi ya kuwa na hofu ya Mungu. Na ndio maana unaona sasa hivi tunasema kwamba jamani, wale watoto wanaopita kwenye makundi kupiga wanaitwa nani? Panya road, ni kwa sababu watu waandai watoto wetu kwenye miko mizuri. Kwa hiyo kimsingi kabisa sasa hivi tumejipanga kuwarudishia imani, kurudisha ile imani ya wazazi kwamba lazima tumuandae mtoto kidini. Mimi Mkristo naanza na ubatizo, komunio, hiyo yote ni kuniandaa na kuja kipaimara na kuja katika vision nyingine ya maisha, lakini nakuwa na hofu na Mungu. Ukija kwa Muislamu vile vile kuna madrasa, mtoto afikisha miaka miwili mitatu unakuta yuko busy na madrasa. Hiyo unamuandaa mtoto kisaiko kwamba kuna maisha lakini kuna dini. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani tunapambana kuhakikisha kwamba jambo linaenda.
Sawa, kwa kampeni ya Samia Nivishe Kiatu sasa hivi imeongeza na nyongeza ya hijabu. Itakuwa inafanya hivi.
Yes. Tumekuwa tunaongeza na kampeni ya hijabu. Itakuwa ni unavishwa kiatu, kama kuna sehemu kuna Waislamu basi tunavisha hijabu, na nimeanza kupokea hijabu 500 na kesho kutwa tena wanatupa tena hijabu 3,000. 3,000 ile itakizi Lindi, Mtwara, Masasi, Ruangwa na sehemu zingine ambazo tutaenda. Afu baada ya hapo tutapata tena hijabu tena 3,000 kwa mkoa wa Mwanza, ambao tutaweka kambi pale Mwanza kama wiki moja. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tuombe tu Mungu yajayo yanafurahisha.
Sawa, nimeona kuna baadhi ya watoto kule hawana viatu na wengine walikuwa wanachomeka na jua, na umesema mmetoa viatu 100. Ndio vilikuwa uhitaji wa hapa ama ni uwezo wenu kwamba mnahitaji labda tena mkipata uwezo mwingine mje mrudi muongeze?
Hapana, pale kulikuwa kuna uhitaji wa viatu 100 na tumetekeleza, kwa sababu walimu wenyewe ndio walichotuambia kwamba tunahitaji viatu 100 tu, tutakuwa tumepiga hatua kubwa. Kwa mfano pale kuna madarasa matatu, kuna darasa la kwanza, la pili na la tatu tu, hamna mpaka la saba, kutokana ndo wamefanyaje, wameanza, ni shule ya kijiji ya serikali. Kwa hiyo tukasema kwamba hiyo viatu 100, kwa hiyo kila shule tunapoenda tunaenda tunaulizia hapa kuna mahitaji ya viatu, wanafunzi wangapi wanahitaji viatu. Tunaenda na hatuwakabidhi walimu, kutakuwa na changamoto ya kuvigawa. Unaweza ukamkabidhi mwalimu viatu 100 akaita ndugu zake wote akawapa, huku ikabaki sinema tu. Tunachofanya sisi pamoja na Strong Woman, tunachokifanya ni kushirikiana kuwavisha watoto wenye viatu, mtoto aondoke nacho, mtoto aondoke na hijabu. Hii inatujenga, itamaanisha kile kitu ambacho tunakifanya cha Samia Nivishe Kiatu.
Sawa, kwa yule ambaye atajiuliza kutokuwepo kwa wale Big Six ya Bongo Movie, wale wadada maarufu wakubwa wakubwa, labda ni kwa sababu hawakupata wito ama ni jambo la wao sasa kuona kama na wataguswa waje wajiunge kwa ajili ya kufanikisha hili.
Inawezekana wamebanwa na kazi, wana mambo mengi na majukumu mengi. Hawa wanatosha sana, tukaenda. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo la msingi, sio kila siku unaona picha ile ile, karama ile ile. Na ndio maana India kule kulikuwa kuna akina Govinda, kulikuwa kuna akina Amrish Pur, kulikuwa kuna akina Amitabh Bachchan, kulikuwa kuna akina Mithun Chakraborty, leo wapo.
Sandati leo namuona. Wamekuja wapya. Kwa hiyo dunia ndio inavyobadilika. Sasa hawa waliokuja twende, gurudumu liende.
Sawa, kushukuru mwenyekiti.
Asante.